Bal ala umumi halaki ahli al-ardi. Hii tunachojifunza hapa, Allah kaonyesha kwa vitendo adabu walioitoa iliwahusu watu wa ardhi wote, dunia nzima. Dunia nzima wakabakia watu 82 kama tulivyoambiwa. Kwa hiyo Allah anaweza kaashiria kwenye aya nyingine akasema, ya ayuhannasu, enyi watu, na watu wote, nasi linawahusu watu wote, waumini, makafiri, watenda mema, watenda waovu. Allah amesema nao, ya ayuhannasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ni wahitaji tu kwa Allah. Ukiwa tajiri, ukiwa mtawala, ukiwa nani, una madhaifu yako, Allah unamtegemea wewe. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ndiye mkwasi, hamtegemei yoyote na ana sifa njema, hamuwezi kumharibia sifa. Iyasha, kama Allah akitaka, yudhhibukum, anaweza kukuangamizeni nyote, akafuta wote. Wayati bi khalqin jadidin, na akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Allah si jambo lenye kushinda, jepesi tu akitaka. Kwa hiyo ni ishara aya kama hizi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu wake yale ambayo waliyafanya zamani walioyafanya akawaadhibu, yakikaririwa kufanywa na wanaoyafanya sasa wanastahiki adhabu vile vile, kama wale walikwenda kubaya na hao wanaenda kubaya vile vile. Haiwezekani wakati ule ndo ilikuwa kosa, sasa hivi nyinyi mwabwanyenya haina tatizo, kesha kubali Mola wenu, ruksa fanyeni, hakuna hicho kitu. Maada ahli safina, aliwaangamiza Allah watu wa ardhi yote, dunia nzima kwa wakati ule, wakasalimika waliokuwemo kwenye safina peke yao. Dunia nzima imefunikwa na maji, mbegu za viumbe ziko kwenye safina zinaelea. Wayadullu alaihi ma ruwiya, na inaonyesha dalili juu ya hoja hiyo yale maneno yaliyopokewa, anna algharaqa asaba mra'atan, mafuriko yale yalipokuwa yamepanda yamepanda yamepanda, yalimfika mwanamke mmoja, na yeye alijitahidi kweli kweli kujiokoa. Ruya imesimuliwa hadithi hiyo, anna algharaqa, adabu ile ya watu kuzamishwa maji, asaba mraatan, ilimfika mwanamke mmoja, maaha sabiyun, ana kitoto chake kidogo kichanga. Na mwanamke awe wa binadamu au mnyama, kwa mtoto wake hufanya kila liwezekanalo kumlinda. Kwa hiyo mama akapanda mlima, akapanda mlima, kila akipanda maji yanajaa tu, yanajaa tu. Alikuwa na tamaa kama ile tamaa alionayo mtoto wa Nuhu, labda kule juu huenda mvua ikaisha tukasalimika. Kapanda mpaka juu ya kilele cha mlima, hana tena pengine pa kwenda, maji yanajaa tu, yanajaa tu, na ana kitoto chake. Masabiyun laha, alipanda juu ya mlima na kitoto chake. Fawada'athu ala sadriha, akakiweka kwenye kifua chake hivi, kama alikaa akakipakata, maji yamepanda, akasimama wima, maji yanazidi, basi naye anampandisha juu, na maji yakiwa mengi lazima utayumba. Lakini mama akajitahidi, kakaza, akampandisha mwanawe kwenye kifua. Falamma balaghaha almau, yale maji yalipomfika, wadaatuhu ala mankibaiha au mankibiha, alimuweka begani, kamtoa kifuani akamuweka begani. Anaangalia possibility ya mwisho, labda hapa tena basi maji yatasita, kamuweka begani. Falamma balaghaha almau, maji yalipofika eneo alipo mtoto, Rafaathu biyadaiha, alimnyanyua juu kwa mikono yake miwili. Sasa wewe ukanywa hayo maji hapo tena inakuwaje? Lakini anaonyesha juhudi na matumaini, huenda mvua ikasita yakapungua maji, tutapata salama. Kanyanyua kitoto chake juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesimulia hadithi hii, alafu akasema falau rahimallahu ahadan, kama kwenye mafuriko yale Allah angemrehemu yoyote, kama kuna yoyote alistahiki arehemewe pale, min ahli al-ardi, katika watu waliopo ardhini, la rahimaha, Allah angemrehemu huyu mwanamke. Lakini kishaandika mwenyewe zoezi hili watasalimika waliomo kwenye safina. Na kaambiwa Nuhu alayhi salam, ihmil fiha min kullin zawjaini ithnaini, wanyama wote tafuta, tia dume na jike humo, maana kilichomo humo tu ndo kitasalimika. Sasa mtoto mchanga tunaambiwa hajafikia umri wa taklifu, hajafanya dhambi, lakini maamuzi ya Allah yashapita. Kama kuna wengine wa kuokolewa huko mbele ya safari, huyu hakuwa na hatia, lakini lilikuwa ndo jambo la jumla jamala. Na wanatuambia watu wa falsafa, idha nazala albalau, balaa ya Allah ikishuka kwa wanajamii, kama wamekusudiwa kuadhibiwa, ya ummu salih wa talih, inawachanganya wote, mwema na mbaya. Inawezekana kuna makosa yanafanyika, sio watu wote wanafanya makosa, lakini wakaadhibiwa wote, kwa sababu kuna wengine wanachangia kwa kuenea yale makosa kwa kutokusema tu, hawaamrishani mema wala hawakatazani mabaya. Allah akawaadhibu wote. Alafu kama kuna wanaostahiki kusamehewa ataenda kuwasamehe huko, asiwatie motoni tu, lakini hapa litawafika. Kwa hiyo ilitokezea hivyo kwenye jamii, hawaachi kuwemo watoto wadogo. Watoto wadogo hawana makosa, lakini ni watoto wa makafiri. Kaflashi Allah dunia. Wanada Nuhu rabbahu, mambo yalipotulia, Nuhu bado hajakata tamaa kuhusiana na mwanawe. Nuhu akasema na Mola wake, sikachukuliwa na wimbi, lakini bado Nuhu ana ahadi aliyonayo, anaikumbuka kwa Allah. Allah alimwambia, wewe na watu wako mtasalimika salama usalimini. Na katika akili yake Nuhu anaona huyu mwanangu ni katika watu wangu, bila shaka hata kama kachukuliwa na wimbi, Allah kwa mujibu wa ahadi yake mwanangu atabaki salama. Kwa hiyo Nuhu aliomba kumuomba Mola wake, kazungumza na Mola wake. Wanada Nuhu rabbahu, Nuhu akasema na Mola wake. Faqala, katika kusema kwake kasema hivi, rabbi inna ibni min ahli, ewe Mola wangu, hakika ya yule mwanangu ni katika watu wangu, na uliniahidi mimi na watu wangu tutasevu. Rabbi, ewe Bwana, inna ibni min ahli, hakika ya huyu mwanangu ni katika watu wangu. Yani nada Nuhu rabbahu mutadarrian ilayhi, Nuhu alisema na Mola wake kwa unyenyekevu, anamuomba kwa unyenyekevu. Faqala, akasema, rabbi, ewe Mola wangu, inna ibni Kanaan, hakika ya yule mwanangu Kanaani, mwanangu vo yule, min ahli, ni katika watu wangu. Waqad wa'adtani binajatihim, Mola wangu katika maneno yako umeniahidi kwamba mimi na watu wangu tutakuwa salama, wataokoka. Yule mwanangu ni katika watu wangu, na uliniahidi ya kwamba mimi na watu wangu tutasalimika. Wa inna wa'daka alhaqu, na siku zote Mola wangu ahadi yako ni kweli. Huahidi jambo halafu ukaenda kinyume. Inna wa'daka alhaqu, ukiahidi unaahidi kweli. Yani wa wa'duka haqun la khulfa fihi, waadi wako Allah unakuwa ni wa kweli, huendi kinyume na ahadi zako. Wa anta ahkamul hakimin, Na wewe ni mwenye hikma katika maamuzi, unahukumu vizuri. Bado anaulizia habari ya mwanawe baada ya wimbi kumchukua. Sasa huyu mwanangu vipi, inakuwaje?